Katika maisha au kwenye mikusanyiko ya watu kama hivi, mtu yoyote akisikia anatangazwa chef, mara nyingi anawaza chakula kinakuja. Na chakula ndo kitu pekee ambacho kinawapa watu furaha na amani, na sehemu yenye maugomvi ukiweka chakula basi ugomvi unaisha na watu wanaanza kutabasamu. Kwa hiyo leo mimi niko hapa kwa ajili ya kuwalisha vyakula vya aina mbili, lakini kikubwa hasa ni chakula cha nafsi yako, roho yako, amani yako, na imani nikimaliza utakuwa umeshiba vyote vya aina mbili. Miaka kadhaa iliyopita nyuma, maisha yangu yalibadilika ndani ya usiku mmoja. Nililala na nikaamka nikiwa mtu mwingine tofauti. Kwa hiyo wakati yanabadilika, yalibadilika kwa haraka sana. Ndani ya wiki moja nikawa mgonjwa, na madaktari walimwambia mama yangu haujulikani ni ugonjwa wa aina gani. Kwa hiyo kama ikipita siku 6 7 naweza nikawa nimeshapoteza maisha yangu. Lakini wao sio Mungu. Kwa hiyo mama yangu aliamini kwamba hakuna kinachoshindikana. Tukaendelea na kila kitu na tukaishi hivyo hivyo katika hizo hali, yeye akiwa anapambana nazo za ule ugonjwa mpaka nikapata nafuu na nikaweza kuendelea na vitu vingine. Tukaishi, na mama yangu alikuwa ni mpishi mzuri sana wa chakula. Kwa hiyo wakati anapika vyakula vyake alikuwa ananilisha vyakula vya aina mbili. Alihakikisha nashiba ili misuli yangu iwe na nguvu. Alihakikisha napata chakula cha akili yangu na roho yangu ili niweze kuishi kwa kujua mimi ni nani na kwa nini niko hapa duniani. Lakini kufumba na kufumbua, mpishi wangu akapotea. Kwa hiyo siku mpishi wangu anafariki, vyakula vyake vyote vikapoteza ladha na kanuni zake zote zikapotea. Kanuni ambayo nikabaki nayo ni uoga. Nikawa naogopa maisha, naogopa kufurahi, naogopa kuishi, naogopa kila kitu. Sasa huwezi kutibia tatizo ambalo hulijui. Ni lazima ujue unaogopa nini ili uweze kuondokana na uoga wako. Mimi nikaandika chini, cha kwanza ninachoogopa ni mabadiliko ya mwili wangu. Nini nifanye ili niepukane na hiyo hali? Kwanza kabisa nilichokifanya ni kukubali mabadiliko yaliyojitokeza katika mwili wangu. Nikayakumbatia. Ni maisha yangu yamebadilika. Nilikuwa natembea, kwa hiyo siwezi tena kutembea. Na siwezi kuwa mfungwa wa vitu ambavyo siwezi kuvibadilisha. Kwa hiyo ni lazima nikubali mabadiliko yangu. Na nilivyoyakubali nikaamua sasa lazima nitoke nje ili nimalize hii kitu inayoitwa uoga katika maisha yangu. Kwenye kutoka hapo, siku niliyotoka nilifurahi, lakini nilipoteza watu ambao nawapenda, watu ambao wananijali. Ila haikunirudisha nyuma. Katika list tumeshaandika kwamba tunafuta kitu kinaitwa uoga katika maisha yangu. Kwa hiyo nilivyotoka nikaanza kuishi. Maisha ya nje ni mazuri sana kuliko maisha ya ndani. Yaani ukitoka nje unakutana na vitu tofauti, unakutana na watu tofauti. Hata wewe unaonisikiliza huko hapa leo umetoka, hauko sawa na mtu ambaye amekaa nyumbani. Kwa hiyo kwangu mimi siku niliyotoka nikagundua kumbe mama alikuwa yeye ndo mwamvuli wa maisha yangu. Hizi comment hasi zote alikuwa anazibeba, alikuwa haruhusu mimi nizijue. Lakini leo hayupo, nakutana nazo. Lakini kwa sababu nimeshaandika lazima niachane na uoga. Kwa hiyo hizo comments, mtazamo wao kuhusu mimi haunihusu, ni mawazo yao, sio mawazo yangu. Kwa hiyo nikatoka, nikajichanganya, nikatafuta nini dhumuni langu la kuwa hapa duniani. Unajua my friends, maisha wakati mwingine yanaweza yakakupa matukio ambayo hata ukiitafuta sababu huipati. Huo ndo ukweli. Sio kila jambo inatokea, tuna ule msemo unasema unatokea kwa sababu. Wakati mwingine mengine yanatokea na sababu huioni. Kwa hiyo nikasema siwezi kutafuta sababu ya kwa nini maisha yangu yamebadilika. Sawa, japo ni ngumu kusema kwamba siwezi kutembea tena kama daktari alivyoniambia. Lakini kwa nini niruhusu dunia inione kila siku na huzuni?
Haya ni maisha yangu, nisipoishi mimi nani atayaishi? Kwa hiyo nikakataa kuitwa kulingana na hali yangu. Mimi sio miguu yangu. Nina akili, nina mikono miwili ambayo naweza nikapika chakula watu wakala, ninaweza kuinspire watu, ninaweza kufanya kazi, nina hema na ninaweza kufanya kitu kikubwa kuliko hata mtu ambaye yuko physical fitness. Kwa hiyo kilichobadilika ni kitu kidogo. Lakini kitu kidogo hicho ni lazima ujifunze namna ya kukabiliana na mabadiliko yako kwa wakati wowote. Mimi nimepata mabadiliko ya mwili wangu, wengine wanapata mabadiliko kazini, nyumbani, popote pale mabadiliko yanapatikana. Kwa hiyo jifunze kukumbatia changamoto zako. Jifunze kujiona wewe ni wa thamani. Kama cauliflower inaweza ikawa pizza, kwa nini wewe usijikubali na ukawa unavyotaka? Kwa hiyo wewe sio matatizo yako. Ukifukuzwa kazi, wewe sio kazi. Wewe ni mtu mwingine tofauti kabisa. Na katika akili yako unavyojiweka, hakikisha unavyotengeneza wazo positive. Usiruhusu mawazo negative yakakuzidi. Unajua ukiwaza jambo zuri lazima mambo mabaya nayo yanaongezeka, yanaongezeka, yanaongezeka. Mwisho wa siku unatakiwa uishi. Na kwenye kuishi lazima ujue wewe ni nani, unafanya nini, uko kwa ajili ya kitu gani, ufanyaje ili uepukane na hizi changamoto. Changamoto haziishi. Maisha yana njia nyingi sana ya kutufundisha. Kama maisha yangu mimi yamekuwa ni mfululizo wa matukio kama tunaangalia tamthilia. Sasa nikisema nianze kukaa kuyawaza, nani ataishi maisha yangu? Nani atafurahi? Kweli nikae nilie na ili tabasamu langu zuri nitalipeleka wapi? Kwa hiyo ni lazima tuishi. Mimi nimechagua kwamba mtu atakaponiona anatakiwa anione nikiwa na furaha, anatakiwa anione nikiwa nafanya kazi zangu, anatakiwa anione nikiwa nimesimama najiamini. Wale ambao walikuwa wanasema siwezi, mimi ni sisisi, sijui, sifahamu, leo niko hapa nimesimama naongea na watu wananisikiliza. Kwa hiyo katika maisha kila kitu kinawezekana. Ni wewe tu jinsi ya kukumbatia changamoto zako, kuzikabili, tafuta ile baraka inayopatikana. Na watu wengi tunakwama hapo, hatujui ni jinsi gani tunaweza kubadilisha ile changamoto kuwa baraka. Ni lazima ujikubali hivyo ulivyo. Mimi niko hivi, siwezi kubadilisha, lakini naweza nikafurahi. Mimi napenda kwenda beach, napenda kwenda kuangalia movie. Sasa nikisema nianze kukaa ndani nalia, ni nani ambaye atanipa hizo furaha? Ni lazima tuishi kile unachokiweza. Mimi siwezi kurukaruka, lakini naweza nikakaa nikacheza kichwa changu nikafurahi. Kwa hiyo kutokana na hiyo kitu huwa nawaambia watu wakiniona, mimi nitakuja kurukaruka na kutembea mbinguni, lakini kwa sasa hivi nimechagua kuishi hivi nilivyo na kufurahia maisha yangu. Asanteni sana.